Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Consolata. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Kwanza ningependa kuwakaribisha wale ambao wanazidi kunijoin na kunifuatilia katika mafundisho yangu. Karibuni sana. Mungu awabariki. Wale ambao wananifuatilia katika mafundisho yangu, karibuni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Asante sana, naona kuna mtu mmoja amenijoin. Karibu na Mungu akubariki. Vile huwa napenda kuanza, leo ningependa kufundisha jinsi ya kupokea baraka zako kwa haraka. Jinsi ya kupokea baraka zako kwa haraka. Leo ningependa kufundisha jinsi ya kupokea baraka zako kwa haraka. So, ningependa kuanza na nyimbo kwanza, kwa maana huwa napenda kumtumikia Mungu kupitia nyimbo. Ningependa kuimba wimbo wa Tenzi za Rohoni, Tenzi za Rohoni namba 116. Tenzi za Rohoni namba 116, Bwana u sehemu yangu. Tunaweza imba kwa pamoja. Karibuni sana, karibuni sana, Mungu awabariki. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mashaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Karibuni sana, karibuni sana. Kristo alisema ya kwamba mtakaponionea haya, atakapokuja na malaika wake, hata yeye ataweza kuonea haya. So si wakati wa kumwonea Kristo haya. Kama amekupatia huduma ya kumtumikia, enda ukapate kumtumikia kwa moyo wako wote, ili ukapate kupata baraka zake ambazo ni baraka mingi. So si wakati wa kumwonea Kristo haya, ni wakati wa kufanya ambacho amekupatia hapa duniani na kufanya kazi yake. So jinsi ya kupokea baraka zako, jinsi ya kupokea baraka zako kwa haraka. Kwanza kabisa kuheshimu amri za Mungu. Kwanza kabisa kuheshimu amri za Mungu, kuacha dhambi kwa kuomba na kutubu, kuacha dhambi kwa kuomba na kutubu. Kitu ya tatu ni upendo. Kitu ya tatu ni upendo. Kwanza kabisa kumpenda Mungu. Kwanza kabisa kumpenda Mungu. Kitu ya nne ni moyo wa msamaha. Moyo wa msamaha. Ukiwa na hizi zote, sioni Mungu akikosa kukubariki. So mimi sitawaambia muende mtabiriwe vile mnatabiriwa, pokea baraka zako, hapana. Mpaka tufuate hii process yote ili Mungu akapate kutubariki. Ningependa kufundisha amri za Mungu kwa maana watu wengi hawajui amri za Mungu, na amri za Mungu zinapatikana katika kitabu cha Exodus. Huwa na insist watu waheshimu amri za Mungu, na huwa napenda kuinsist sana kwa maana zinapatikana katika kitabu cha Exodus chapter 20 verse 1. Amri ya kwanza ya Mungu inasema, Mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Amri hiyo ni amri ya kwanza ambayo ni ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba usifanye sanamu yoyote kuiabudu, usifanye statue au picha ya kitu chochote kwa mawingu ama kitu chochote duniani au kitu chochote chini ya maji. Hiyo ni maandiko yanasema, usiabudu au kutumikia sanamu yoyote, kwa kuwa yeye pekee ndiye Mungu anasema. Anachukia watu wake kuabudu miungu wengine. Mtu yoyote anayetenda dhambi anakuwa adui wa Mungu, na atawaadhibu watoto wao, wajukuu na hata vitukuu. Na atakuwa mwema kwa wanaompenda na kuzishika amri zake, na atakuwa mwema kwa miaka maelfu. Hapo Mungu ametuahidia kwamba tunapoheshimu amri zake atakuwa mwema kwetu kwa miaka maelfu. So Mungu anachukia watu wake kwenda kwa waganga, kutumikia miungu wengine. Mungu anachukia watu wake kuabudu sanamu. Hizo ni vitu ambazo tumekatazwa. Hiyo ni amri kuu ya Mungu. Kuna watu ambayo wanaabudu sanamu pia kwa kutokujua. Sanamu si ile statue ambayo inapatikana kwa wale ambayo wanaabudu sanamu kama Wahindi. Tunajua Indians wengi wanaabudu ng'ombe, wanaabudu vitu kama hizo. So si wakati wa kuabudu hizo vitu, ni wakati wa kumwabudu Mungu wa mbinguni. So kuna watu wengine pia wanaabudu sanamu kwa kutokujua, kama zile stickers ambazo watu wanapewa kanisani. Si wakati wa kuabudu kama vitu kama zile. Kuna watu wanapewa maji, kuna watu wanapewa chumvi. Si wakati wa kuabudu vitu kama zile na kuviheshimu. Tuamini Kristu anaweza. Tuamini damu ya Yesu inaweza. Kupitia Kristu kuna uponyaji. Kupitia damu ya Yesu kuna utakaso. So si wakati wa kuamini hizo vitu ambazo mnapewa kanisani. Amini Kristu peke yake. So amri ya pili inasema usilitaje bure jina la Mungu wako. Kuna watu ambao wanapenda kuapa kwa jina la Mungu ama kwa jina la mbingu. Msiwe mnapenda kuapa kwa jina la Mungu, kwa maana hiyo ni amri yake na ni amri takatifu. Kama ni ndio yako, wacha ikapate kuwa ni ndio, na kama ni hapana, wacha ikapate kuwa ni hapana. Msiwe mnaapa kwa jina la Mungu, kwa maana utakuwa umevunja amri ya Mungu. So amri nyingine inasema ya kwamba shika amri ya tatu, shika utakatifu siku ya Mungu. Shika utakatifu siku ya Mungu. Wakati huu nahubiria Wakristo na Waislamu. Siku ya Mungu ni ile ya wewe Muislamu ya kwenda msikitini, na siku ya Mungu ni ile ya Sunday kwa wewe Mkristo ya kwenda kanisani. Hiyo ni siku takatifu ambaye haifai ufanye kazi ama kufungua biashara yako. Kufungua biashara yako haifai, ama wafanyikazi wako wa nyumbani hawafai kufanya kazi. Na ningependa pia kuambia wamama wenzangu, kuna hiyo siku ya Sunday si nzuri ya kufua ama kufanya kazi. Ni siku ya kumheshimu Mungu na kupumzika wewe na familia yako ili upate baraka mingi za Mungu. Hapa ndio kuna baraka za Mungu, ndio maana shetani huwa anaficha hizi baraka. Anajua mtu anapoheshimu amri za Mungu awache dhambi, hapo ndio ataweza kubarikiwa. So tuheshimu amri ya Mungu. Amri ya tatu ya Mungu in Isaiah chapter 56 verse 2. Isaiah, karibu sana Martin, karibu sana, Mungu akubariki. Isaiah chapter 56 verse 2, hapa tunaongelelea juu ya amri ya tatu ya Mungu. Inasema, Mungu anasema, nitawabariki wale wanakataa kufanya mabaya na kuheshimu siku ya Sabato. Siku ya Sabato Mungu amesema atawabariki. Isaiah 56 verse 6 inasema wanaoweka siku ya Sabato siku yao special ya kuabudu. Verse 7 inasema matoleo na sadaka zao zitampendeza Mungu. Matoleo na sadaka zao zitampendeza Mungu. So tujifunze kuheshimu hii amri ya tatu ya Mungu ili upate baraka za Mungu. Amri ya nne inasema waheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi duniani. Heshima ni ya mtu yoyote mkubwa zaidi yako. Na kwanza pia tukapate kuheshimu wazazi wetu. Kuna watu ambao wamebarikiwa, labda wanakaa town, lakini mzazi wake anateseka nyumbani, anatembelea slippers. Tukumbuke huyo mzazi, labda kuna wazazi waliweza kuteseka sana walipokuwa wanatusomesha, wanakata Ili wewe ukapate kusoma, upate maisha mazuri. Lakini saa hii watu wengi katika makanisa wanapenda sana wale mapasta zao. Utasikia wanaitana mom ama dad. Lakini pasta anaweza kukuitisha hata 10,000, heri ukazikope hizo pesa. Lakini mzazi wako anapokuambia mwanangu, nitumie shilingi 100 nikunywe chai, unasikia vibaya kumtumia. So tuheshimu wazazi wetu na tuwasaidie. So tuheshimu wazazi wetu na tukapate kuwasaidia. Kuna sadaka ya hiari. Kuna sadaka ya hiari. Inaweza kuwa unauliza nitatoa sadaka wapi ama nipeleke kanisani. Unaweza ombea sadaka yako kwa upendo, hiyo ni sadaka ya hiari, na umsaidie mzazi wako ama mtu yeyote ambaye anateseka katika familia yako. Hakuna siku Mungu atakuwa anakukumbusha wazazi wako kila wakati. Na mzazi anapokutamkia mema, jua unapata baraka. Inaweza kuwa watu wengi wanateseka huku town, lakini ni kwa sababu mzazi kila wakati mzazi anamtamkia laana. Ningejua singemzaa mtoto fulani. Na ujue laana ikiweza kutamka kwa mtoto mmoja ni watoto wote. Hata mzazi anaweza kuwa anasema kweli hata ningezaa mkate kuliko nimzaa yule mtoto wangu. Hiyo ni laana. So tukumbuke wazazi wetu nyumbani, tuwasaidie ili tukapate baraka za wazazi na pia baraka za Mungu, kwa maana hii ni amri ya Mungu. Hiyo ni amri 4 ya Mungu. Ya tano inasema usiue. Watu wengi sasa wanamwaga damu ovyo. Mungu anachukia umwagaji wa damu. Mkono wako unapomwaga damu Mungu hapendi. So usiue. Na watu wengine pia, kuna wanawake ambao wanafanya abortion. Abortion, watu sasa wameacha kuwa na hofu ya Mungu. Kila wakati mtu anapata mimba anaavya. So hiyo ni kuua na ni dhambi. Tumheshimu Mungu na tuheshimu amri za Mungu. Amri ya 6 ni usizini. Usizini. Amri ya 7 ni usiibe. Kuna watu wana tabia ya kuiba. Kama uko kazini inakuwa unaibia bosi wako polepole. So kuna wamama pia nyumbani, inaweza kuwa mzee akiacha pochi vibaya unapita na pesa zake, lakini hiyo ni dhambi. Unaweza sema ya kwamba tuko mwili mmoja, lakini hiyo ni dhambi, kuibia mzee pesa. Muombe, akikunyima omba Mungu, Mungu ataweza kukubariki na pesa zako. So amri ya 8 ni usiseme uongo. Usiseme uongo. Amri ya 9, usitamani mwanamke ama mwanaume asiyekuwa mke wako ama mme wako. Amri ya 9 inasema, amri ya 9, wakati Yesu alipokuwa akifunza katika kitabu cha Mark chapter 9 verse 43, Mark chapter 9 verse 43, usitamani mwanamke ama mwanaume asiyekuwa mke wako. Maandiko yanasema kama mkono wako utakufanya ufanye dhambi, heri ukate uutupe. Na kama mguu wako utakufanya ufanye dhambi, heri ukate uutupe. Na kama ili jicho lako litakufanya ufanye dhambi, heri uling'oe na ulitupe. Heri kuingia, afadhali uingie katika ufalme wa Mungu ukiwa chongo kuliko kuingia na viungo vyote vya mwili kwa jehanamu, kwa kuwa funza hawalali usiku na mchana. Yesu akifunza alisema ya kwamba utawezaje kung'oa jicho lako? Kama ni video itakufanya ufanye makosa, ama ukitazama utafanya uvunje amri ya Mungu, heri uepuke, kwa sababu siku hizi kwa Facebook ama kwa YouTube unapata kuna videos mingi za mambo mabaya, ziepuke, usizitazame. Na kama ni mwanamke ameweza kuvalia mavazi yake mabaya na utamtazama na uzini kupitia mawazo yako, heri uepuke, usimtazame. Hivyo ndio Kristo alikuwa anamaanisha. Hakumaanisha kwamba ukapate kuling'oa jicho lako na ulitupe. Hapana. Epuka vitu kama zile, na kama ni marafiki wako watakufanya uende kutenda dhambi ama uvunje amri za Mungu, waepuke, lakini ukapate kuwaepuka kwa upendo. Hivyo ndio Kristo alikuwa anamaanisha. Kwa maana funza wa jehanamu hawalali usiku na mchana. Kwa hivyo tuheshimu amri za Mungu, na hapa ndio kuna baraka za Mungu. Amri ya 10 inasema usitamani kuchukua kitu cha jirani yako. Hapo tumemaliza amri za Mungu. Hapo tumemaliza amri za Mungu. Ningependa pia kufundisha juu ya upendo. Ningependa kufundisha juu ya upendo. Kristo Aliacha amri mbili kuu. Amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Hiyo ndio amri ambayo iko na nguvu kuliko zote. Amri ya pili ni mpende jirani yako kama nafsi yako. Hizo ndio aliweza kuacha. So kitu ingine kuhusu upendo, First Peter chapter 4 verse 8 inasema, First Peter chapter 4 verse 8, pendaneni ninyi kwa ninyi kwa kuwa upendo hupunguza wingi wa dhambi. Pendaneni ninyi kwa ninyi kwa kuwa upendo hupunguza wingi wa dhambi. Sio wakati wa kuchukiana, sio wakati wa kuchukia adui yako, sio wakati wa kuchukia jirani yako ama mtu yoyote yule ambaye anakuchukia. Wewe mpende, hata kama anakuchukia, wewe endelea kumpenda na utapata baraka za Mungu. Watu wengi wanachukia maadui zao. Unapata kanisani wanaambiwa mchawi anafaa auliwe, ama kwa sababu wanajua hiyo mafundisho, huwa wanapingana sana kuhusu hiyo mafundisho, mchawi anafaa auliwe, ama wakiomba wanasema back to the sender. Hakuna siku Mungu amesikia maombi ya hasira. Hakuna siku Mungu amesikia amri ya hasira. Tunafaa tupendane vile Kristu alivyotupenda yeye mwenyewe, akajitoa kwa ajili yetu sisi sote na akakufa pale msalabani kwa ajili ya sisi sote. So tunafaa tupendane jinsi Kristu aliweza kutupenda. So hata niwatolee mfano mmoja. Kuna wakati nilikuwa nahangaika sana, nikaweza kuombea mchawi wangu aliyekuwa nyumbani akufe. Lakini nikaomba mpaka nilikuwa na imani, nikapigia sistangu nikamwambia huyo mama atakufa, lakini mpaka saa hii ako hai. Kwa maana Mungu ako na sababu na kila mmoja hapa duniani. Pia wao wamepewa wakati wa kutubu ili wakapate kumrudia Mungu. Mungu ni pendo na Mungu anapenda kila mmoja. So tuache kuombea wachawi wakufe. Watu wanapingana kuhusu hilo neno sana. Tukiangalia Matthew chapter 5, Matthew chapter 5 verse 17 inasema, don't think that I have come to destroy the law of Moses. Yesu anasema, don't think that I have come to destroy the law of Moses or the teachings of the prophet. I have come not to destroy their teachings, but to give full meaning to them. So Kristo alikuja kupeana full meaning ya law of Moses. Kwa maana ingekuwa wachawi wanauliwa, watu wengi wangekuwa wamekufa saa hii. Kwa sababu hata maandiko yanatufundisha katika kitabu cha mafundisho yanatufundisha katika hiyo law ya Moses, hata hapo mbeleni watoto ambao walikuwa hawasikii walikuwa wanauliwa, manabii wa uongo walikuwa wanauliwa, lakini Kristu aliweza kutuachia upendo. So tuache kuombea wachawi wakufe, bali tuwapende na tuzidi kuwaombea. Hata kama hauna moyo wa msamaha hapo mbeleni, kwa maana walikuwa wamenitesa sana, sikuwa na moyo wa msamaha, lakini kupitia maombi peke yake Mungu akaweza kunipatia roho ya msamaha na nikaweza kuwasamehe, nikawatoa katika moyo wangu. Kama hauna roho ya msamaha, omba Mungu akujaze na roho ya msamaha. Kama hauna roho ya upendo, omba Mungu akujaze na roho ya upendo na utapata umewapenda maadui zako. Usiwachukie, kwa maana shetani anajua hapa ndio kuna baraka mingi. Unapata unawachukia, unawaombea maovu. Wakati unapowaombea maovu, jua umejitwika hiyo roho ya kichawi kupitia maombi. Pia wewe ni mchawi, na Mungu asikizi maombi ya hasira, jinsi nilivyowaambia. So usimwombee mabaya. Tukiangalia katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luke chapter 6 verse 27, Luke chapter 6 verse 27, Yesu anafunza juu ya kupenda adui. Kwanza kabisa, penda adui yako, penda adui yako. Namba 2, wafanyie mema wanaokuchukia. Namba 3, ambia Mungu awabariki wale wanaokutakia mabaya. Ambia Mungu awabariki wale wanaokutakia mabaya. Namba 4, mtu akikuchapa kofi upande mmoja, mgeuzie na upande mwingine. Never fight back. Hata akikuchapa ama akikutukana, we nyamaza. Usikuwe mwepesi wa kuongea, kuwa unanyamaza. Namba 5, mtu akichukua koti lako usimnyime na shati pia. Namba 6, waombee wanaokutakia mabaya. Namba 7, mtu akikunyang'anya kitu chako usikichukue tena.
Namba 8, tendea mwenzako jinsi we ungependa kufanyiwa. Namba 9 inasema wapende adui zako na uwafanyie mema. Wapende adui zako na uwafanyie mema. Namba 10, ukikopesha mtu usitarajie kulipwa. Ukikopesha mtu usitarajie kulipwa. Namba 11 inasema ukifanya hivyo utapata baraka za Mungu na utafanyika mtoto wa Mungu. Hapo ndio kuna baraka mingi ambazo shetani amefunga. So tupendane sisi kwa sisi na tupende maadui zetu. Mimi nikiwatolea ushuhuda wangu, maadui waliweza kunitesa sana. Maadui walinitesa sana sana sana. Kuna wakati waganga walinitesa, manabii wa uongo walinitesa, wachawi walinitesa na wengine walikuwa wa karibu na mimi. Kwa nini nasema waganga walikuwa wananitesa? Lakini mimi niliwasamehea kwa maana hapo mwanzo nilikuwa nimerushiwa evil spirit ya wazimu. Nilikuwa natembelea waganga. Hii kichwa ilikuwa inafanya fanya hivi, mara kutingisha kichwa. So ndio maana nikaanza kutembelea waganga. So mimi nilikuwa natembelea waganga, nilikuwa nawapatia pesa zangu. Nakumbuka kuna wakati nilienda kwa mganga mmoja akatupatia kijembe tukatafuna tukameza. Lakini Kristu amekuwa akinitetea hata before nimjue. Na najua kuna wengi ambao Kristu anawatetea mpaka wa leo na hawamjui Kristu na bado anawatetea. So tulipewa kijembe tukameza, tukatafuna tukameza. Lakini nashukuru Mungu nilikuwa na ujauzito wa second born wangu, lakini haikunidhuru. So waganga wengi instead mimi nipone, walikuwa wananiongezea hizo evil spirit. Nikifika nasikia bado mambo yako worse, ndio nikaanza kuzunguka kwa waganga. Nikazunguka mpaka Kitui, mahali watu wanasema huko ndio mwisho. Nilienda mpaka mahali wanasema huku kote ni place waganga wanaishi, lakini sikufanikiwa. Kristu peke yake ndo aliweza kuniokoa katika hizi dhiki zote. So nitawaambia nisiposahau, Mungu anisamehee mali vile Kristo aliweza kuniponya na zile dhiki zote. Ilifikia mahali kwa nini nasema manabii wa uongo? Hata niwatolee kwanza ushuhuda wa hao waganga. Nilikuwa pia nikaenda Kitui. Kuna wakati pia huyo mganga sijui alikuwa anaona nyota yangu, alinichapa na kuku, nilijua uso wangu umepasuka pasuka. Lakini namshukuru Mungu wangu alikuwa ananitetea. Tukaenda kwa mganga mwingine huko feri. Tukaenda tukakalishwa kwa bahari. After kukalishwa kwa bahari nilishtukizia nimelengwa na yai kwa kichwa, na nilikuwa na mwenzangu, na sijui kwa nini huyo mwenzangu hakulengwa, mimi ndo nililengwa. Nililengwa na yai kwa kichwa, nikafikiria basi. Lakini namshukuru Mungu alikuwa anatutetea, kwa maana tulikuwa mahali kwa cave. So hata bahari ingeleta maji mengi, naona hata tungebebwa. Lakini nashukuru Mungu, ama tuzame. Nashukuru Mungu amekuwa akinitetea bila kujua. So tukiangalia manabii wa uongo, pia nilikuwa natembelea manabii wa uongo. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna mti mzuri unaozaa matunda mabaya na hakuna mti mbaya unaozaa matunda mazuri. Nilikuwa nikiombewa kila mara na shangaa, mbona mimi ndio huwa siponi, mimi ndio naanguka, napiga makelele, napiga nduru. Nikaanza, anajua kuna Wakristo wengi ambao wanateseka huko makanisani, lakini pia wewe uko na uwezo wa kumwomba Mungu. Niliacha kwenda kuombewa na manabii hao na nikaanza kuomba Mungu, na nashukuru Mungu, nasikia sauti ya Mungu na Mungu huwa ananiongoza katika njia zake. So Wakristo wenzangu, msikuwe mnapenda miujiza. Manabii ni wengi ambao wamekuja duniani na niliweza kufundisha hilo somo. Nilienda kwa nabii fulani, alikuwa ananichuna, namwagiwa. Nimeenda kanisani nikiwa msafi, lakini nitatoka nimemwagiwa maji na mimi na ndio nakaa tu kuchafuka chafuka, na nilienda nikiwa msafi. Nabii mwingine nikaenda kwake, alikuwa ananitoboa macho mpaka namwambia kabisa naombewa, lakini namwambia kabisa unaniumiza. Naombewa lakini namwambia unaniumiza. Alikuwa anang'ang'ana kunitoboa macho, sijui alikuwa anataka kunitoboa macho nikuwe chongo, sijui. So nimetembea kwa manabii wengi, walikuwa wananitesa, lakini nashukuru Mungu alinitetea. Ilikuwa imefikia mahali natembea kama mlevi, sijielewi, natembea kama mlevi kwa maana walikuwa wamenisukumia evil spirit za kila aina. Kila nikienda kuombewa ndio hizo roho zinanifuata. Lakini mara ya mwisho kabisa nilienda kwa kanisa lingine la kiroho, juu nilikuwa nimeambiwa linaombea watu.
Nikaenda kuombewa. Wakati nilipokuwa naombewa, juu mimi nilikuwa naona nikiombewa nateseka. Nikakuwa tu naitana the name Jesus. Nilikuwa naitana the name Jesus. Niliitana the name Jesus, na nikakuwa naona miali ya moto inanichoma, inanichoma. Kweli moto wa Yesu, unapoomba taja moto wa Yesu. Moto wa Yesu unaangamiza kila nguvu zote za giza. So nilikuwa nikijaribu kufungua macho, naona miali ya moto inanichoma sana. So sikufungua macho. Lakini katika ulimwengu wa kiroho niliona mtu katika madhabahu amevaa vazi leupe. Na kuanzia hiyo siku nikapona kutembea kama mlevi, kwa maana nilikuwa na hapo mbeleni walikuwa wamenirushia, nilikuwa naonaga tu niko na magonjwa, nilikuwaga na kansa, nilikuwa na pressure, nilikuwa na kuanguka, nilikuwaga na kifafa, nilikuwa naumwa na mgongo. Walikuwa wamenisukumia mateso za kila aina. Lakini Mungu aliniponya na Mungu alinitetea. Jinsi alivyotetea wana wa Israeli, Mungu aliweza kusimama nami na akaweza kunitetea. Na kuanzia hiyo siku matatizo yangu yote yakaisha. Lakini wakati huu wa sasa ni majaribu ambayo najaribiwa. Je, naweza kujiombea? So je, naweza kujiombea? Naweza muita Kristu akaitika? Lakini Mungu amenijaza na imani, huwa anajiombea chochote kitacho, kwa sababu sasa hivi wanang'ang'ana na mimi, au manabii wa uongo, false prophets, huwa wanang'ang'ana na mimi, wananirushia maroho za kila aina, lakini nashukuru Mungu huwa ananitetea. Kwa maana kuna siku fulani nilikuwa nimelala kwa nyumba mchana, nikasikia kama kichwa imevibrate. Lakini katika ulimwengu wa kiroho nikaona kitu imepushiwa sana, kwa sababu niliitana the name Jesus, na nikaona kitu imesukumwa na nguvu mingi na ikaenda mbali sana, kwa sababu hiyo siku ni kama walikuwa wamekuja hata kuniharibu kichwa nilipuke, kwa maana nia yao sana huwa wanataka kunifanya nikuwe mwenda wazimu, kwa sababu wamenijaribu na kila aina ya magonjwa, lakini Kristu amekuwa upande wangu. Nashukuru sana Kristu kwa maana ananitetea mpaka wakati huu ninapojaribiwa. Unapojaribiwa, endelea kuwa mwaminifu. Nimekuwa mwaminifu na Mungu aliweza kuniahidia nikuwe na subira. So naendelea kuwa na subira, naamini Mungu ataweza kuniongoza na ataweza kunipatia na hizi gift ambazo aliweza kuniahidia, na maadui zangu atapata kuaibika, kwa maana mimi sina kitu katika roho yangu, na kama iko Mungu akapate kunisaidia na aniondolee. So si wakati wa kuchukia maadui, ni wakati wa kuwapenda, ni wakati wa kuwaombea. So kwa nini huwa nasema wengine wa karibu na mimi? Wacha niwatolee huu ushuhuda mmoja. Wakati nilipookoka niliweza kuambia mzee wangu, Mungu ameweza kunifichulia hizi siri zote, vile niliweza kuwafichulia za manabii wa uongo, za hizi makanisa ambazo zimejiunga na kuabudu shetani. Nilipomwambia aliweza kusema nitaendelea kuabudu shetani. Hivyo ndo aliniambia, kwa maana aliweza kuwekwa close na huyu nabii wake. Lakini najua huwa ananipiga vita mingi sana kwa sababu amewekwa close na nabii. Shetani huwa anatumia mtu yeyote wa karibu na wewe. Lakini mimi huwa nampenda, huwa namuonesha upendo, huwa nazidi kumwombea Mungu akapate kumtoa kule, kwa maana huwa ananipiga vita mingi sana. Kuna wakati tulikuwa tumelala na Mungu akanipatia vision, macho ya kiroho usiku. Alikuja kama nyoka. Alipokuja kama nyoka, mimi nikashtuka na nikaamka, kwa sababu sikuwa nimewahi ona kitu kama kile. Nikaamka, lakini yeye alipiga makelele mengi zaidi yangu, mpaka jirani yangu asubuhi akaniuliza ni nini ilikuwa inafanyika, ikabidi nicheke. So alipokuja kama nyoka akapiga hizo makelele, lakini mimi nikamwambia aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye ndani yako. Na mimi nikaendelea na kulala. Sasa kuna wakati pia nilimwona anajigeuza anakuwa linyoka likubwa. Lakini bado mimi huwa nampenda, najua huwa ananipiga vita, najua wengine wa karibu na mimi wananipiga vita. Mungu aliweza kunionyesha maadui zangu ambao wananipiga vita, lakini katika moyo wangu huwa nawapenda. So nawatolea huu ushuhuda ili na nyinyi pia mwache kuendelea kuwachukia maadui zenu na muwapende vile neno linavyotufundisha. Tunafaa tuende kulingana na neno la Mungu ili tukapate baraka za Mungu. So tulikuwa tumefika wapi after ushuhuda? Je, unapomweka adui katika moyo, ni mambo mangapi ambayo Mungu huwa anakusamehea?
Ni mambo ngapi huwa tunamtendea Mungu wetu na Mungu anatuhurumia, anatusamehea. So tuache kuweka maadui katika moyo. Ndiposa unapoenda kuomba, kwa sababu wakati huu wa mwisho ni wakati wa kutubu na kunyenyekea mbele za Mungu na kunyenyekea kama mtoto mdogo. Unapoenda kwa sababu maandiko yanatuambia tunyenyekee kama hawa watoto wadogo ili tukapate kurithi ufalme wa Mungu. Ili na wewe unapoenda kuomba usikuwe na kitu katika moyo wako, ukapate ndio Mungu akapate kuwasamehea kwa haraka. Na usimdanganye Mungu umewasamehea na kumbe moyoni mwako bado umewabeba. Utakuwa unaomba na labda Mungu akujibu maombi yako. So wasamehee vile nimewafundisha. Na pia kuna hii testimony, wakati nilipowasamehea maadui, kwa maana nilikuwa moyo wangu uko mgumu sana. Wakati nilipowatoa katika moyo wangu, Kristu aliweza kunifungua na akaweza kunipatia huduma hii ambayo siku ya leo nakuhubiria wewe mpendwa, ama wewe Mkristu, ama wewe Muislamu, ama wewe pagan. So tuwasamee maadui zetu. Ningependa pia kufundisha kuhusu msamaha. Watu wengi watashindwa kusameheana hasa wakati wa mwisho, lakini si wakati wa kufungia mtu katika moyo wako. Kuwa na moyo wa msamaha, kuwa na moyo wa msamaha na kuwa na moyo wa upendo ili ukapate kupata baraka zako. So nimewafundisha kwamba kama hauna moyo wa msamaha wakati huu, omba Mungu akujaze na moyo wa msamaha. Kama hauna upendo, omba Mungu ataweza kukuzidishia upendo. Na kama pia hauna imani, omba Mungu akuzidishie imani. Si kuwa na hizi vitu zote, lakini Mungu kupitia maombi, Mungu akaweza kunibariki na hizi akaweza kunibariki nazo, na nikapata nimewatoa wale maadui katika moyo na nimewapenda. So pia wewe mpendwa, siku ya leo endelea kuomba, usikate tamaa, endelea kutubu, usikate tamaa. Mimi nimejaribiwa, huu ni mwaka wa pili. Nilianza kujaribiwa 2019 mwezi wa 6 na sasa tuko 2021 mwezi wa 6. Nimefikisha miaka 2 nikijaribiwa. Lakini najua ya kwamba, najua Kristu aliweza kuniaidia nikapate kuwa na subira. Wakati Kristu aliweza kunena nami kupitia 2 Peter chapter 1 verse 1 mpaka 15. Kama uko na Bible unaweza usoma vile. Karibu Mustafa Salim, karibu sana. Mungu akubariki Mustafa, Mungu akubariki. So kama uko na Bible unaweza soma vile Kristo aliweza kunena nami, aliweza kuniaidia mambo mengi sana, na sana sana aliweza kuniambia nikapate kuwa na subira. Na nashukuru Mungu pia na ameanza kunifungua katika huduma yangu. Nilikuwa nimekaa sana bila kuingia live, na sana sana nilikuwa naandika. So wale ambao wananifuatilia kupitia kuandika, mi sikuwa na wisdom yoyote. Kristo aliweza kunifungua hiyo mwezi wa 6 2019 na nikaanza kuhubiri. So usione kama usiweze kupuuza kile ambacho nakufundisha, kitaweza kukusaidia sana. So aliweza kuniaidia nikapate kuwa na subira, na ninaendelea kusubiri kwa maana najua wakati wake hauchelewi. Maandiko yanasema ya kwamba siku 1000 ni kama siku moja kwa Mungu na siku moja ni kama siku 1000 kwa Mungu. So Mungu anaweza fanya ufanye vitu kwa haraka sana kwa muda mchache. So najua Mungu ataweza kunifungua, ataweza kunibariki na gifti zake kwa sababu ya kuwa na subira. So Wakristo na Waislamu na yeyote ambaye ananitazama pia, naomba kila wakati unapoenda kusali kuwa na subira. Katika kila ombi kuwa na subira. Usiseme kwa nini Mungu anijibu. Mungu atakujibu kwa wakati wake. So ni hayo tu kwa leo, sikuwa na mambo mengi, lakini hapo ndio kuna baraka zako vile nimeweza kukufundisha siku ya leo. Mungu akubariki sana na tuzidi kuombeana, ili matatizo yakikuja Mungu akapate kutuepusha nayo, kwa maana ni matatizo mengi, temptations zitakuwa mingi hasa wakati wa mwisho. Ni hayo tu kwa leo. Mungu awabariki sana, nawapenda pia. Kwaherini.